Mbalimbali waweze kurudia kutafakari vyema, na hasa hata hawa wanaosimamia haki za binadamu wajaribu kulinda haki za watoto. Tulione hili jambo kwa upya, tujaribu kuweka utaratibu mzuri wa kuwalinda watoto wa kike katika ndoa za utotoni. Lakini vile vile hata vijana wasiharakishwe. Kwa mfano, jamii za wafugaji wakishaona tu wanaweza kuwa na ng'ombe za kutosha, wanamuozesha kijana, na wakati ule anakuwa bado hana uchaguzi sahihi, lakini hata hajapevuka basi kutengeneza familia. Kwa hiyo hii inahatarisha hata mtu kutokuwa na upendo hata na mke mzuri atakayemchagua baadaye, maana anakuwa amekinaishwa toka utotoni kufanya mambo ambayo akili yake, saikolojia yake haikuwa tayari. Mimi ningesema hayo, niendelee tena kuwashukuru, na tutaendelea kupambania hili jambo na kuielimisha jamii kila maeneo na kila wakati tutakapopata fursa hiyo. Asante sana.